Haleluya. Basi bila kupoteza muda, ninaomba tuende kwenye somo letu. Yes, tuende kwenye somo letu. Kwa wale ambao tulikuwepo wiki iliyopita, tunakumbuka tulianza kuzungumza kidogo kuhusu habari ya maumivu, na nikasema kwamba maumivu ambayo tulikuwa tunazungumzia wiki iliyopita yalikuwa sio maumivu physically. Tulikuwa tunazungumzia maumivu ya ndani, kwa sababu maumivu physically mengi yanaweza kutibiwa. Ukisikia kichwa kinauma, unaenda unanunua Panado unakunywa, then unakuwa sawa sawa, si ndio? Ukisikia chochote ambacho kinatokea huku ndani ya, yani nje ya mwili, kinaweza kutibiwa. Sasa maumivu ambayo mengi watu wanakuwa nayo na yana athari kubwa kuliko maumivu ya nje ni maumivu ya ndani. Tukajifunza mambo kadhaa, napenda nisirudi huko kwa sababu ilikuwa ni somo refu na somo la leo pia ni somo refu. Na siku amini Jumapili iliyopita nikazungumza kwa habari ya madhara ya maumivu, si ndio? Nadhani nilizungumza hicho kitu, nikawaambia madhara ya maumivu, nikawaambia moja ya madhara ya maumivu ni, au dalili, niseme dalili za maumivu ni mtu kuwa na hofu. Hofu. Sasa kati nimetaja tu hofu siku ile, nikapata msukumo na nikamwambia nitawafundisha wiki ijayo kuhusu hofu, and I'm here to teach you guys about fear. Niko hapa kuwafundisha kuhusu hofu. Haya mambo ni madogo madogo, lakini wanafanya watu hawapigi hatua, watu hawamtumikii Mungu, wengine hata hawaokoki. Nikiokoka watanionaje? Nikiokoka mume wangu atasemaje? Nikiokoka nyumbani watanitenga. Nikiokoka anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa 14, yule mtu alikuwa amepewa talanta moja, moja ya kitu alisema uliponipatia ile hela nikaogopa. Yaani jambo la kwanza alipoiona ile hela, ile talanta, anasema nikaogopa. Na nilipoogopa nikafanya uamuzi mmoja wa ajabu sana, nikaenda kufukia chini. Na watu wengi wanaishi maisha haya. Watu wengi, nitakuambia usijali, uzuri leo somo zuri. Kwa nitakueleza vitu vingi sana, kueleza hofu, aina za hofu, vyanzo vya hofu, madhara ya hofu na unashindaje hofu. Na mtumishi wa Mungu ameniambia kwamba niende tu taratibu kwa sababu tuko darasani ili watu waelewe. Kwa hiyo nitaenda taratibu kabisa, nitakufundisha sababu mimi kwenye walimu mimi ni mwalimu. Kwa hiyo ninamwamini Mungu kwamba kuna mtu atatoka hapa akiwa amepata kitu cha kumsaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaamini kila ambaye atoka mahali hapa na amesikia ujumbe kwa leo atatoka hapa na roho ya ujasiri na uwezo wa kuchukua hatua na kufanyia kazi kila mawazo na kila ideas ambazo Mungu anaweka ndani yake kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kutoka mahali hapa wanazaliwa watu ambao ni majasiri, watu ambao ni hodari, watu ambao hawaogopi kitu, watu ambao hawatishwi. Yeremia anasema kwamba naliukaza uso wangu kama I flint, anasema hivi nini? Gume gume, yes. Mimi ni mtu jasiri. Maisha nataka watu ambao ni majasiri. So I'm here, niko hapa kudeal na hofu kwa sababu najua hofu ni adui wa kwanza kuliko chochote.
Yes.
Hofu ni adui wa kwanza kuliko chochote. Usipoogopa unatoboa.
Amen.
Hata kama wanakuona una uwezo kiasi gani, kama huogopi unatoboa.
Amen.
Na nikwambie ukweli, dunia hii watu wengi wenye uwezo mkubwa ni watu wa kawaida sana.
Kweli.
Lakini watu majasiri, kuna mtu ni jasiri, mtu wa Mungu anachukua kamera anaanza kuongea namna sijui ya kushona kitu gani, hata kujua hajui. Lakini kwa sababu ndani yake amejivika ujasiri, anasema nafanya. Wanasema siwezi, nafanya. Maisha nataka hivyo. Oh, mimi najua yani, unachelewa. Halo, unachelewa. Hiyo huduma ya mabinti unachelewa. Hiyo biashara unachelewa kwa sababu unaogopa sana. Niko hapa leo, niko hapa ku confront fear. I'm here to confront fear. Kwa sababu nafahamu kwamba watu wengi sana hofu ikiondoka kwenye equation, they are good people. They are best version of themselves. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa, tunaanza na maana ya maneno kama kawaida. Mimi ni mwalimu. Nini maana ya hofu? Mtu anaposema naogopa, nimeingiwa hofu. Hofu ni nini? Hofu ni nini? Tunasema kwamba hofu mara zote ni hisia kali, hisia fulani ambazo sio nzuri, ambazo zinatokana na mtu kuhisi hatari au kutegemea hatari. Hofu ni hisia fulani ambazo sio nzuri, ni hisia kali mbaya ambazo mtu anazipata kwa sababu anategemea, ana anticipate, anategemea au anahisi yupo katika hatari. Nitawafundisha kwa neno la Bwana na nitawafundisha pia kwa mifano ambayo tunayo kila siku kwenye jamii yetu. Hofu Ni kitu fulani hivi ambacho tumekikuta sisi wakati wenzetu Adamu na mke wake wamewekwa katika bustani. Moja ya kitu ambacho hawakuwa nacho ni hofu. Hawakuwa na hofu wale watu. Hawakuwa na hofu. Na ndio maana kama kuna mtu ana Biblia unaweza kufungua na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Nataka tusome kwa sababu mimi ni mwalimu. I want us to read. Tusome. Mwanzo sura ya 3 na mstari kuanzia ule wa 8 mpaka mstari wa 10. Nataka nikuoneshe ambacho kilitokea hapa. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 nitaanza kusoma. Anasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kuna mtu Biblia yake inaongea kama nilivyosema hapa? Unaona? Hiyo ndio mara ya kwanza Biblia inaongea habari ya nini? Ya hofu. Na siku ya Mungu anashangaa, nani amekwambia? Kwa sababu kwa nilivyokutengeneza wewe haujawahi kuwekewa ndani yako kitu kinaitwa hofu. Nani amekwambia? Nini kimetokea? Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye anajua kila kitu, akatrace akajua moja ya jambo ambalo limesababisha hapa hiki issue imetokea ni dhambi, na maana imeingia, si ndio? Wamekwenda mbali na maagizo yangu kiasi kwamba saizi wananiogopa. Wananiogopa. Anasema nikaogopa. Mungu anauliza, umekula matunda nilikuwa nimekuagiza usile? Adamu anasema ni yule mwanamke ulionipa. Na mwanamke naye ni nyoka. Lakini nataka nikuoneshe kwamba hii account ndio hapa sisi tumerithi hicho. Kwa nini? Mara ya kwanza wale watu walikuwa wanaishi katika bustani ambayo walikuwa wamefunikwa mno na utukufu na uwepo wa Mungu, kiasi kwamba hawakuwa na awareness ya mambo ya mwilini sana. Naongea vizuri? Wakati Mungu anaumba Adamu na mke wake bustanini, walikuwa hawana consciousness ya udhaifu wa miili ambao wanayo, kwa sababu wao waliumbwa wakiwa wakamilifu. Unajua, walikuwa hawana hii consciousness kwamba miili yetu kuna mahali inakwama, miili yetu ina udhaifu, kuna vitu hatuwezi kufanya. Walikuwa wanaweza kufanya kila kitu. Adamu aliweza kutaja majina ya wanyama wote, viumbe vyote, mtu mmoja, mwanadamu mmoja. Wakati kuna mtu hapa anasomea zoology, mimea tu, nayo inamshinda mpaka sasa. Ila mwanaume mmoja kwa akili za kiungu aliweza kutaja, anasema na kila ambacho Mungu alimletea Adamu, alivyokisema Mungu akasema ni sawa. Hakusema umekosea, akasema ni sawa. Lakini baada ya lile tendo la kukosea, jambo la kwanza ambalo tunapata Adamu ni hofu. Na moja ya hofu ambayo inasumbua watu mpaka leo ni hofu hii. Watu wengi sana wakifanya makosa mbele za Mungu, jambo la kwanza ambalo wanalifanya ni kumkimbia Mungu. Moja ya hofu ambayo ni hofu mbaya sana ni watu wanamkimbia Mungu. Mtu alikuwa anakuja kanisani, anaacha kuja kanisani. Mtu alikuwa anamuomba Mungu, anaacha kuomba Mungu. Mtu alikuwa anafanya vitu vizuri, anaacha. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anasikia hatia. Anahisi kwamba ili niende mbele za Mungu ni lazima niwe na namna fulani hivi, nimefanya vitu vizuri, then niende kwa Mungu nikiwa msafi. Lakini ukiangalia hapa, unadhani Mungu alivyoenda bustanini jioni, alikuwa hajajua kama walikuwa wamemkosea Mungu? Alikuwa anajua. Alijua Mungu ni anajua kila kitu, yuko kila mahali, anaona kila kitu. Aliona, alijua. Lakini still akaenda. I love God. Hakuacha kwenda hilo jioni kwamba leo wamekosea, siendi. Akaenda. Kuna mtu hapa umekosea, kosa liko hivi, shetani ameshikilia bango, lakini Mungu ule muda wenu wa prayer amekuja. Ule muda wako wa kusoma neno la Mungu amekuja. Ile siku yako ya kufunga amekuja. Ule muda wako wa ibada amekuja. Hakukukuta wewe. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kujua kwamba Mungu ni Baba. Na kama unamwona Mungu kama baba, ukikosea mtu wa kwanza kumkimbilia ni baba. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Naweka msisitizo hapo kidogo. Kala bashara basai. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Kala bashata balarabush. Anasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Wangapi wanajua kama Unajua umeokoka? Una uhakika? Unajua ulichokifanya wakati unaokoka ni kuupokea upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokea kitu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili kila anayemwamini asipotee. Ukiokoka, jambo la kwanza ulilofanya ni kupokea upendo wa Mungu. Naongea vizuri? Upendo wa Mungu. Kama umepokea upendo wa Mungu, maana yake ni kwamba umeshaingia kuwa kwenye familia ya Mungu. Kwenye familia ya Mungu tukikosea hatujifichi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye familia ya Mungu tukikosea hatujifichi. Tunafanya kitu alichofanya mwana mpotevu kitabu cha Luka sura 15 kuanzia mstari wa 11, anasema akakaa chini akaanza kuwaza. Kwenye familia yetu sisi watu waga wanakula mpaka vijakazi, itakuwa mimi narudi kwa baba yangu. Kuna mtu mmoja leo ukiondoka hapa, every time jikumbushe kwamba kwenye familia yetu sisi upendo wa Mungu haukimbizi mtu nyumbani. Upendo wa Mungu haufukuzi binti akipata mimba nyumbani. Upendo wa Mungu haufukuzi kijana akianza kuvuta bangi. Upendo wa Mungu unataka mtu aje kwa Baba na kumwambia nimekosa, nirehemu, nisaidie. Tangu nimejua hicho kitu jamani, maisha yangu yamekuwa mepesi. Kuna mtu anaweza Pastor Eskaka akafanya dhambi leo, wiki nzima hiyo haombi, hataki kwenda kuongea na Mungu kuhusu mambo ambayo yanampata. Kwa nini? Anaogopa. Pendo la Mungu halina hofu. Tena ukiona umekosea pale pale, usingoje, usingoje, inaweza kulia parapanda kutoka kukosea. Hey, anguka kwa Mungu pale pale. Wewe usikose kunyakuwa wewe. Nakwambia ukweli. Pale pale. Yesu naomba unirehemu. Mimi nakwambia kuna wakati hata nisipoongea mdomoni, moyo wangu, Yesu naomba unisaidie. Yesu naomba unisaidie. Yesu naomba unirehemu. Yesu naomba unisaidie. Kwa sababu unaujua moyo wangu. Mimi nakupenda, wewe mwenyewe unajua. Ile nimekukosea sio kwamba sikupendi. Asikudanganye huyo mshtaki wa ndugu zetu shetani. Akwambie eti hamna. Unaona sasa, unaomba wewe. Mimi sina mjibu kwa sauti kabisa. We. Hata jana nimemjibu kwa sauti kabisa, nikamwambia we, kaa mbali. Acha umbea. Mambo ya familia za watu hayakuhusu. We vipi? Hapa mwenye kusema kwamba mimi amenisamea au asinisamee ni baba yangu. We nani? Who are you? Who are you? Tulia huko, acha mambo yako ya ajabu. Lakini unaipamba ile sauti, unaanza kuisikiliza, inakwambia, ndugu yangu, we hamna, we maombi yako yanafika hapo tu, haendi popote. Mwambie ngoja niombe nione. Tulia hapo hapo, ngoja niombe nione. Tulia hapo, ngoja niombe nione. Usiniambie mambo ya ajabu. Hayafiki popote, tulia. Tulia niombe. Naongea na mtu mmoja hapa. Alafu nyosha prayer uone kama ataendelea kusemesha tena. Ukiona uelewi unaanza migada jadabadash. Elabakosa tama yadaba haelewi. Rata mazida bakota tama. Haelewi. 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 Piga, unaona inakuja in opposition, endelea, unakazana. Mimi nimejua mambo mengi ya kiroho ni ya kukazana. Ujisikii kuomba, unakazana. Unaendelea tu. Unashangaa baadaye nyaya zimeconnect. Nyaya zina connect zenyewe. Acha ulokole wa hivyo mtu wa Mungu. Wewe utakosea, wewe umekuwa wa kwanza kukosea wewe bwana. Watu wamemkana bwana wao, wamekaa naye miaka 3 na nusu. We. Petro anasema mimi simjui. Sijawahi kumuona. Ndio mara ya kwanza leo. Kila mtu nyumbani. Mbona hata unavyoongea kama hivi? Hamna wewe, mimi lafuzi ya kikwetu hii wewe. Mbona sisi kwetu tunatembea wote hivi hivi. Hujamwona kaka hivi hivi. Hata mambo unaambia unafanana na mtu. Lakini still anasema akaenda akalia, naomba unisamehe. Lakini akuishia hapo. Baadaye Yesu alipokufa akafikiria maisha ya Petro, akarudi kuvua. Sasa akarudi kuvua Petro. Lakini baadaye nini kitokea? Anasema alipokuja Yesu mara ya pili, akaanguka, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Najijua niliachaga kazi, ukisema kama sisi hapa tuhubiriki injili. Mimi nikaachaga nikaenda kwenye kuvua. Majukumu ya kifamilia. Lakini still Mungu alimsamehe, hakumsamehe. Lakini mbinguni anasema ule mji ambao umejengwa, anasema majina 12 ya mitume Pale Bartimayo, ukiingia pale Mathayo, wewe unasema una dhambi wewe. Acha mambo yako basi. Kila siku ukikosa, kila siku kosa, Mungu ana kazi ya kukuperfect wewe. Ana kazi ya kukuperfect. Na ndio maana anakuletea na mchungaji, ndio maana anakuletea na nabii, ndio maana una mtume, ndio maana una mwinjilisti, ndio maana una watu kama kwa sababu ya kukukamilisha wewe. Kazi yako kila siku, mwambie Bwana Yesu, nakuomba, nimekuja tena asubuhi, pamekucha. Thank you Jesus, I'm here again. Nikamilishe tena tabia zangu ambazo hazieleweki, nikamilishe tena. Ninamjua Mungu anayeweza kugeuza mtu yeyote, ninamjua, nimeshamuona mimi, namjua. Mimi Mungu kila siku nikiamka najua Mungu amenibadilisha. Sikuwa hivi, najijua. Kila mtu hapa anajijua yeye mwenyewe alivyokuwa. Siogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sawa, twende vyanzo vya hofu.